Habari, karibuni darasani. Leo nimekuja na makeup set ya shilingi 200,000. Makeup set hii nitakwenda kuitumia kufanya makeup yangu. Uzuri ni kwamba hii set ina kila kitu. Unaweza ukamrembea mtu mweupe, mtu mweusi au hata wa size ya kati. Okay? Hii ndio final look ambayo mimi nitaenda kuifanya kwa siku hii ya leo. Kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Mwanzoni kabisa nilimsafisha mteja wangu kwa kutumia wipes. Baada hapo nimepaka styling soap kwa ajili ya kwenda kuzilaza nyusi zangu, kisha nitachora frame ya wanja kwa kutumia wanja wa penseli kawaida kama huu ambao wewe unauona. Nitachora pande zote mbili, nitachora pande ya juu na pande ya chini kama hivi ambavyo unaona. Okay. So baada ya kuchora nitakwenda kutumia concealer kwa ajili ya kushape wanja wangu. Concealer ndio ambayo itakayonisaidia mimi kudefine wanja wangu, yani wanja wangu mimi uwe na shape gani. Kwa jitahidi unapotumia concealer basi mistari yako iwe ni mistari ambayo inanyooka vizuri zaidi. Kwa hiyo nitachora pande zote mbili. Kwenye screen unayoona ni namba ya simu. Kwa wale ambao mnahitaji vifaa unaweza ukapiga namba hiyo ambayo unaiona. Lakini naomba nikwambie kwamba tunafundisha makeup za aina zote. Kwa wewe ambao unatamani kuja kujifunza, karibu sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha makeup na vitu vingi ambavyo vinahusiana na urembo. Kwa wale ambao watahitaji kusoma makeup tu au makeup na kusuka, ada yake ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Okay? Kwa wale ambao mtahitaji tu vifaa, ukinunua vifaa kwetu darasa ni bure siku 3. Okay. Baada hapo nitakwenda kuiblend concealer yangu ili tu niende nikapake eyeshadow yangu. Nikisema eyeshadow namaanisha hizi rangi za kwenye macho. Nitaanza na poda kwa ajili ya kuseti concealer yangu kama hivi ambavyo unaona. Nitaiblend vizuri. Okay. Kwa baada ya hapo nitaendelea na hatua ambayo inafuata. Okay. Kwa hiyo nita blend, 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 blend vizuri. Nitaenda kutumia eyeshadow yangu rangi kama ya purple kwa mbali kidogo. By the way, sio purple ambayo imekoa, ni purple ambayo nikiangalia ni kwa mbali. And then nitakwenda kukata jicho langu kwa kutumia concealer. Kwa wale ambao wanapenda cut crease, unaweza ukatumia concealer ambayo itakuwa ni rangi ya mteja au concealer ambayo ni rangi nyeupe, pia itakaa vizuri zaidi. Okay, nitakata jicho langu hivi kwa kutumia concealer and then ndipo nitaenda kuapply eyeshadow yangu. Okay. Kama utakuwa una swali, una chochote, niandikie katika comment hapo chini na mimi nitakwenda kukufundisha kwa uzuri zaidi. Okay. Mbali na hapo, nazidi kuwasisitiza jamani. Karibuni katika chuo chetu. Chuo chetu kimesajiliwa, tunafundisha mambo yote ya saluni. Yaani tunafundisha vitu vyote ambavyo vinahusiana na urembo. Kwa kama unatamani kutumia fursa hii ya urembo, karibuni darasani tuweze kujumuika pamoja. Kitu kingine ni kwamba kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo. Kwa hiyo usiwe na shaka, mimi nikienda sijui itakuwaje. Hapana. Hosteli zipo, kwa hiyo unaweza ukaja ukasoma, ukakaa zako hosteli. Kwa wale ambao mpo Dar es Salaam, unaweza ukaenda na kurudi. Chuo chetu kipo Tegeta Azania, Dar es Salaam. Okay? Kama ambavyo tumekuwa tukiwafundisha kila siku vitu vipya, ndivyo hivyo hivyo chuoni kila siku tunawafundisha vitu vipya. Okay, nitaenda ku apply eyeliner yangu kisha nitamsafisha mteja wangu vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa nitaenda kuishape eyeliner yangu kwa kutumia foundation. Naweza kutumia either foundation au concealer. After that nitakwenda kuonyesha ile hatua ambayo itakuwa inafuata. Kama utakuwa na swali basi usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga na group letu, ambapo ukishajifunza hivi YouTube unaenda una post ule mrejesho wako, inakuwa ni rahisi sisi kukurekebisha au hata wanafunzi kwa wanafunzi kurekebishana. Kwa tuma SMS katika namba ambayo unaiona kwenye screen ambayo ni namba yetu. SMS ya kwanza ambayo itakujibu itakuwa ina link. Kwa hiyo ukigusa ile link moja kwa moja utakuwa tayari umeshajiunga na group letu. Okay? Kwa hiyo hii itakusaidia zaidi hata kama umesoma YouTube inakuwa ni rahisi. Kama tumeposti kitu kingine kipya, hakikisha umesubscribe, kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kupata zile linki zetu. Hapa napaka foundation, nita blend vizuri foundation yangu. After that nitaendelea na hatua ambayo inafuata. Nitakwenda ku apply concealer yangu kama hivi ambavyo unaona.
Okay, nitapaka concealer kidogo sana and then nitakwenda kuiblend concealer. Isambaze concealer yako vizuri. Okay, kwa hiyo blend, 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 blend it well. Hii ni sambaze, sambaza, sambaza, sambaza vizuri. Okay, kwa baada ya kuiblend concealer yangu sasa nitakwenda kupaka poda kama hii ambayo unaiona. Nitapaka poda uso mzima. Okay, nitapitisha sehemu zote. Baada ya hapo nitafuata hatua nyingine ambayo nitakwenda kupaka setting powder. Jitahidi zile sehemu ambazo ulizopaka concealer ndio ambazo utaenda kupaka ile setting powder yako. Setting powder watu wengi wanasema labda banana powder, lakini kuna setting powder za aina tofauti tofauti. Okay, kwa hiyo kwa wale ambao mtakuja darasani mtajionea vitu vingine vizuri zaidi. So nitai blend setting powder yangu kama hivi ambavyo unaona. Okay, nita blend, blend, blend vizuri. Baada ya hapo nitakwenda ku apply kitu ambacho tunakiita highlight. Kama ushaona unamremba mtu au mtu amepata paka makeup anakuwa pembeni kama ame glow glow fulani. Hii inaopaka ni blusher. Kama hauna hii blusher, unaweza ukatumia hata eyeshadow. Baada ya blusher ndo unaenda kupaka sasa ile highlighter yako kwa ajili ya kuifanya makeup yako iglow vizuri. Umeona? Kwa baada hapo nitakwenda kupaka highlighter vizuri, kisha sasa nitakwenda kuchora lips zangu. Okay? Kama utakuwa una swali basi niulize, kama utakuwa umeelewa, naomba kama ambavyo sisi tunashare video zetu kwako, basi hakikisha na wewe unashare video zetu na watu wengine ili wazidi kujifunza zaidi na zaidi. Okay? Umeona kazi ambayo tunaifanya sisi. Kwa hiyo nitakwenda kushape lips zangu. Kwa wale ambao tu ni wateja jamani, karibuni. Tunafanya makeup aina zote, tunapamba maharusi, tunafundisha makeup aina zote, tunafanya vitu vyote ambavyo vinahusiana na urembo. Kwa hiyo karibuni sana saluni kwetu, huduma zetu ni nzuri na ni za uhakika kwa 100%. Kwa after that nitakwenda kuiblend lips yangu and then nitaenda kupulizia makeup fix kwa ajili ya kuifanya makeup yangu ikae muda mrefu. Na huu ndio muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Okay? So, nazidi kusisitiza ni kwamba hakikisha umesubscribe channel yetu. Kwa wale ambao mnahitaji vifaa, karibuni sana mikoani, tunatuma kwa uaminifu zaidi. Okay? Namba za simu ni hizo hapo. YouTube Farida Othman, hakikisha umesubscribe.